Nashukuru sana. Mimi namba 6. Faisal Toto alifundisha mbinu mpya. Leo kwa Faisal Toto leo. Jana nipiga simu namba 6. Sasa kocha hifadhi next time.
Nafikiri mmesikia. Mara moja tu nimekaa kwenye benchi Yanga kafa. Kuna shida. Nisikilize mdogo wangu Zai, wewe kuna samaki wa majina. Kuna tasi, kibua, koana, korekore. Ndio shughuli zetu sisi hizi.
Leo ulikuweza kuleta ya Yanga na mpaka ukaweza kuwafunga. Nataka kuniambia mpunga vyote unavyo.
Mimi na wote na vitu.
Nakuamini.
Uniamini.
Imani imenena
Ah, nasema imani uponya. Kwa hiyo ukinipa imani ndio kuponyesha. Nadhani kila mmoja anaona leo.
Mbinu za nani ambazo leo ulikuwa unazipitia na umezikosa hapo?
Ah, kwanza nilikuwa na kocha wangu mkuu, mimi niko msaidizi. Kocha wangu mkuu Kasim Abuda. Ah, nikisaidiwa na mdogo wangu Alishati Chiko na mimi mwenyewe mkunga. Mimi nafikiri tumefurahi Yanga leo.
Mbinu za nani mmekuwa mkizikopi?
Mbinu za bwana Stephen Kocha Barker.
Kocha, samahani. Ni kweli matokeo haya ya kuwafunga watani yanapunguza maumivu ya kufungwa mara sita?
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje?
Nataka kusikia hisia zenu.
Wewe unaonaje?
Kusikia hisia zenu.
Wewe unaonaje?
Yaani kwamba unahisi inapunguza mara sita maumivu ya mara sita leo.
Haipunguzi, imeondoa.
Imeondoa kabisa.
Imeondoa.
Ngoja,
Haipunguzi, imeondoa.
Kuna namna unaona sasa viongozi watu waboreshe, kwa sababu kama sasa hivi mmefuta zile sita, mnatamani nini sasa?
Unasema
Vipi, mnatamani nini viongozi waboreshe sasa?
Imeondoa. Nisikilize Kaina. Kwenye makelele mashabiki. Kwenye makelele mashabiki. Kwenye makelele mashabiki. Leo amefunga mashabiki.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.